Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Nimechoka ndo nimetoka kazini. Kwa ajili ya wageni. Kwa ajili ya wageni wa Kadala TV wanaokuja kututembelea kwenye chaneli yetu, kuview video zetu. Hii inakuhusu sana. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite here in East Africa. Oh, nawapenda sana jamani. Sasa nataka niwape tips wageni ambao wamekuja hivi karibuni, hawajui tulikotoka, hawajui kuhusu Sasso, hawajui kuhusu broiler, lakini hawajui kuhusu broiler. Hii inakuhusu. Namna gani unaandaa katika kuwapokea vifaranga wako? Namna ya kujiandaa wewe katika kuwapokea vifaranga wako. Maandalizi ya muhimu sana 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 ili usipate stress unapofuga hivyo vifaranga vyako toka siku ya kwanza. Ni muhimu sana kuandaa. Kama una friji nyumbani, basi mshukuru Mungu. Kama hauna friji nyumbani, nitakwambia nini cha kufanya. Ni muhimu sana kuandaa chumba, tunaita cage. Cage sio chumba kizima. Cage ni kasehemu kachumba tu, ndani ya chumba kile ni kasehemu kadogo tu umekaandaa kwa ajili ya vifaranga, kwa sababu wale vifaranga hawachukui nafasi kubwa, kwa sababu ni wadogo wadogo sana. Unaandaa cage yako vizuri, unatandika malanda, alafu unatandika magazeti, unazungushia vizuri sana, usalama wa wadudu wasiingie kuwadhuru au vifaranga wako. Hayo ni